Wanafunzi wa chuo cha mafunzo ya ufundi cha Vihiga wanayo kila sababu ya kutabasamu baada ya kuwa wa kwanza kupokea mafunzo kuhusiana na umuhimu wa mti wa bambuu. Hii ni baada ya mameneja 68 kutoka vituo mbalimbali vya fundi katika kaunti hiyo kupokea mafunzo ya wiki mbili kuhusiana na manufaa yanayotokana na mti wa bambuu. Gavana wa Vihiga Wilbur Ottichilo amewataka wakulima kuchukua jukumu na kupanda mti huo kwenye maeneo kame kutokana na mafuta ama manufaa yake kwenye mazingira ili kuzuia mmomonyoko wa udongo, kando na kujitengenezea vifaa kutokana na mmea huo. Mafunzo hayo ya kwanza yaliyoendeshwa na shirika la kimataifa kuhusu bambuu limewezesha waliofaidika kutengeneza vifaa mbalimbali kama vile viti, meza na vifaa vingine vya kutumika nyumbani.
Jenga nyumba ya kuishi, ya kwamba bambu inaweza tengeneza kiti cha dhamana, kile ambacho kinaweza kaa ama kinaweza dumu miaka 100. Mimi ni kuambia tu wamama, kwanza wamama ambao wamekaa vijijini, wale wanaona hawajiwezi, hii ni kazi ambao wataweza.
Hawa ni instructors, wataenda kwenye vyuo vyao, wataanza kufundisha wanafunzi namna ya kutumia bamboo kutengeneza hivi bidhaa.
To commit that we will start buying seedlings, and already we have money in the budget to buy seedlings. Now I won't buy seedlings for other trees. I want to buy only for bamboo. We will buy those tools, and then we must also budget for materials. Even if we don't have them, we must start now buying those that have bamboo, which is a nuisance to them. We want to create market.
Kati ya mwaka 2000 na mwaka 2012 Afrika Mashariki ilipoteza takriban hekta milioni 6 na jumuiya itapoteza hekta milioni 12 kati ya mwaka 2010 na 2030 ikiwa uharibifu wa sasa wa misitu hautakomeshwa. Kwa mujibu wa ripoti ya shirika la uhifadhi wa wanyamapori na mazingira duniani WWF. Sasa bunge la Jumuiya ya Afrika linatafuta njia ya kuokoa misitu ya nchi wanachama, huku Rajab Hassan anatuarifu zaidi kutoka Arusha nchini Tanzania.
Makazi ya watu Afrika Mashariki yanamega mamilioni ya hekta za misitu. Pia shughuli za kiuchumi zinabadili taswira ya uoto wa kijani. Mathias Kasamba, mwakilishi wa Uganda katika bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki, anataka jumuiya kutambua hali ya upotevu wa misitu, pia hatua stahiki za kuchukuliwa kuifanya Afrika Mashariki kuwa kijani tena.
We shall polish its work in progress as a committee, and now the parliament has adopted it. I pray that you adopt it and it becomes part of our continuous reminder to those who are supposed to be in charge to make sure that we drive the economy through a green revolution.
Takwimu za Mamlaka ya Taifa ya Mazingira Uganda NEMA zinaonyesha mwaka 1990 Uganda ilifunikwa na hekta milioni 5 za misitu, lakini kufikia mwaka 2005 nchi hiyo ilibakiwa na hekta milioni 3 pekee, na kuna hatari nchi hiyo ikapoteza eneo lake lote la misitu ifikapo mwaka 2050. Tanzania yenye eneo kubwa la miti duniani nayo ipo hatarini. Kila mwaka nchi inapoteza takribani hekta 300,000 za misitu. Lakini Rwanda inatajwa kuwa taifa la mfano. Serikali imepanda miche ya miti milioni 32 kwa kipindi cha mwaka 2005 na 2016, ikiwa sawa na eneo la hekta 15,000.
I have seen a lot of trees. My government is putting a lot of emphasis on tree planting. There is no doubt about it. At every village level, every planting season, we have seeds, seedlings that are given by government for free.
Rwanda has a very good practice where we can plant trees in millions. Why can't we borrow this? Council of Ministers, it's you who can help us so that all partner states emulate this. And we set a target.
My fear is that for as long as we think that the problem is just planting of trees, then we are missing the point. These trees can only be protected if we have access to education.
Tafiti zinakadiria upotevu mkubwa wa misitu katika pwani ya Kenya na Tanzania. Eneo lake limepungua kwa 10% ya eneo lake la awali, ingawa hatua zimeanza kuchukuliwa kuokoa misitu ya ukanda huo. Kennedy Musyoka, mwakilishi wa Kenya katika bunge la Afrika Mashariki, Ametuambia kuwa kuifanya jumuiya kuwa kijani tena kuna mambo ya msingi ya kuzingatia.
There are a lot of things that need to be done. We can't rely on any one particular route, but we need support from the various states. Number one, people need to be aware of the damage of cutting down trees, and we need to ban some practices such as burning charcoal that increase the degradation of forests.
Sababu za uharibifu wa kutisha wa misitu ya Afrika Mashariki ni matumizi ya kuni na mkaa kama nishati ya kupikia, pia uvunaji haramu wa mbao kwa ajili ya samani na ujenzi. Afrika Mashariki ni eneo mojawapo katika ulimwengu linalokumbana na changamoto za uharibifu wa mazingira. Eneo lililokuwa na miti sasa ni jangwa. Wabunge hawa wanataka sasa Afrika Mashariki iwe kijani. Rajabu Hassan, KTN News, Arusha, Tanzania.
Naam, katika makala ya Mirindimo, Aisha Jumwa atoa fasihi mpya kuhusu majukumu ya kiuno, naye naibu rais William Ruto aionya ODM dhidi ya kuleta chokochoko katika chama cha Jubilee, huku Raila Odinga akipiga kampeni za ODM Migori. Tazama.
Ngoma za siasa zinarindima katika pwani ya Kenya, lakini wenye siasa wanawaasa watu wasifanye siasa.
Utaenda kupatiana title deed. Wakati wa siasa itakuja bwana, tuliza boli, mambo bado, ama ni aje? Watu wawache wasiwasi.
Ila sijui kama hizi ni nyimbo za sifa.
Sasa wale nataka niwaambie, hamuwezi kunifukuza ODM ati mkanifuata ati mnanifukuza Jubilee. Haiwezekani. Hiyo haiwezekani bwana. Ati wanajipanga huko porojo, fitina, oh, tutavunja Jubilee. Watavunja Jubilee ya nani? Hiyo ni ndoto ya mchana nani?
Baba ambaye wasema ingalipo safari ya Canaan anamjibu mwanajeshi wake wa zamani.
Sasa wachana na hao watu wamepoteza njia. Nasema baba yetu wasamehe, manake wajui yale ambayo wana. Sisi tulisema tunaelekea na Kalonzo. Tulisema tulipofika mto Jordan tukakuta kama kuna mamba.
Haya basi, Bi Aisha Jumwa ametuzukia na ya kwake.
Kwa hivyo watu wa Msambweni, tumekuja na tutakuja, na tukija hapa tunakuja kwa maendeleo, lakini kuna pangwa misafara mingine hapa ya watu kuja kupiga mdomo, sisi tukatike viuno. Viuno vina shughuli hivi.
Ni kweli kiuno kina majukumu mengi, hata Bi Rachel Omamo anakishika akipokea maagizo. Haya, Jumwa bwaga hoja.
Hatukatikii tena watu ovyo ovyo. Sawa sawa. Sawa sawa. Tutakatika kama tumeletewa maendeleo. Kama hakuna maendeleo, kiuno changu na kieka, kina mtu anakihaja nacho.
Mbunge wa zamani Mustafa Idd yuaja tena na hoja za mvunguni.
Mimi nimeingia mpaka bedroom yake na sijisifu, nawaambia tu kwa taarifa mjue, lakini sikuingia kwa mabaya, niliingia tu kwa kumpongeza kwa kazi nzuri anawafanyia watu wa Malindi.
Baraka zipo aina nyingi. Naibu Rais William Ruto anatafuta za mbinguni.
Malipo hayako hapa, yako mbinguni. Siwezi kuwa nikawa hasla huku alafu nikawa hasla tena mbinguni. Ama ni namna gani?
Bi Rachel Omamo alikuwa kamanda hapa ila hakulenga shabaha. Mwisho wimbi la baba limeingia Migori kumpigia debe Ochilo Ayacko. Vivyo hivyo kundi la kijana Eddy Oketch limeleta upinzani mkubwa. Mwamuzi atakuwa mpiga kura. Paul Nabiswa, Mirindimo.
Na Mtazamaji, kufikia hapo natamatisha taarifa za Mbiu Wikendi, ila nitakuwa